Haya sasa, tuseme sasa ndo umetafuta mtoto kwa miaka mingi hujampata. Sasa wakati unamuomba Mungu aweze kukupatia mtoto, Mungu akakupatia vitu viwili. Mkono wa kulia akakupatia Mbalamadi, halafu mkono wa kushoto akakupatia mbuzi. Utachagua yupi kati ya Mbalamadi au mbuzi? Sasa mimi hapo bila kupoteza muda lazima nitachagua mbuzi, kwa sababu kama Mbalamadi ana uwezo wa kumsingizia kesi baba yake ya kuuza bangi na hatimaye kuweza kupelekwa kituo cha polisi, huyu mtoto hatashindwa kumuua baba yake. Sasa ni bora nikachagua mbuzi, kwa sababu mbuzi nitaishi nayo, nitaifanyia kile ninachotaka, itanielewa, sio kumchukua Mbalamadi, mtoto ambaye hana shukurani zozote, yani mtoto ambaye hatambui utu, hana ile kitu ya kujua kwamba huyu ni baba yangu, natakiwa nifanye hivi ili niweze kumfurahisha. Naam, hiyo hapo ilikuwa ni introduction ama ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuanze moja kwa moja uchambuzi wa tamthilia yetu bomba kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Huyu ni Nani. Naam, nafikiri kwamba watu wengi hawakutarajia kuweza kuona Mbalamadi anamfanyia hiki kitendo baba yake. Pamoja na kwamba anamchukia, alitakiwa kujua kwamba yule ni baba yake mzazi. Hakutakiwa kumsingizia kesi kama ile ya kuuza bangi hatimaye kuweza kushikwa na mapolisi. Naam, wengi mtakuwa mnajiuliza sababu ya Mbalamadi kuweza kufanya hivi, lakini pia wengi mtakuwa mnafahamu ni kipi ambacho kimesababisha Mbalamadi kuweza kumsingizia baba yake kesi ya kuuza bangi. Tunatambua kabisa kwamba Mbalamadi haya maisha ambayo anaishi na baba yake hajayapenda, na chanzo kikubwa kilichosababisha Mbalamadi kuweza kumsingizia baba yake kesi ya kuuza bangi ni kuweza kurudi kwenye familia ya Mr. Abduli ili aweze kuwa na maisha mazuri kama hapo awali. Naam, nafikiri kwamba hapa ndipo utakapogundua kwamba Mbalamadi sio mtoto ambaye anabadilika, yani sio mtoto ambaye anajifunza kutokana na makosa. Natamani sana itokee siku moja aweze kupata pigo ambalo litamfanya aweze kujifunza kupitia makosa ambayo anayafanya kila siku. Nikwambie tu kwamba kabla hatujaenda mbali zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii kwa watu mbalimbali ili iwe rahisi kwa watu wengine kuweza kuzipata kazi zetu kwa urahisi zaidi. Naam, tukijaribu kuangalia moja kati ya sini ambayo imekuwa na maswali mengi zaidi ni wakati ambao Mbalamadi binti ambaye anaitwa Salma mara baada ya kuweza kuokolewa kutoka kwenye mikono ya dada yake, dada ambaye alikuwa akimtumia kuweza kuingiza kipato, yani alikuwa akimuuza kwa wahuni hao hapa. Sasa moja kati ya maswali ambayo nafikiri wengi walikuwa wakijiuliza sana kwenye comment huko, kama umejaribu kuzisoma ama umejaribu kusoma maoni ya watu, wamekuwa wakizungumzia huyu binti ambaye anaitwa Salma anaweza akawa demu wake na dogo ambaye anaitwa Kasongo. Sidhani kama hiki kitu kinaweza kikatokea kwa sababu Kasongo ni mtu ambaye yuko busy sana na mambo yake, hana muda na kitu ambacho kinaitwa mapenzi. Lakini pia ukijaribu kuzingatia umri, umri unamata hapo. Bwana mdogo Kasongo bado ni mtoto mdogo kwa hayo mambo. Naam, ukijaribu kuangalia sini ya mwisho ni kwamba Kasongo alipokuwa akimkabidhi hela Salma aweze kuelekea kijijini, ni kwamba Salma alikuwa anasita, kuna kitu ambacho alihitaji kumwambia lakini alishindwa kuweza kumwambia. Hii inaonekana kabisa Salma sidhani kama atasafiri kuelekea kijijini. Naam, episode ya 23 itakwenda kutuambia Salma ameondoka kwenda kijijini au amebaki hapa hapa mjini kumfuatilia dogo ambaye anaitwa Kasongo, kwa sababu kuna namna alimwangalia kwa jicho fulani hivi la kumuelewa. Sasa tuachane na hayo, nafikiri jambo kubwa zaidi ambalo limekuwa na mambo mengi na limezua gumzo, limekuwa na maswali mengi zaidi ni tukio zima ama swala zima ambalo Mbalamadi ameweza kulifanya. Yani dogo amefanya kitu ambacho kwa kweli binadamu wa kawaida hawezi kukifanya kwa mtu ambaye ni wa karibu yake, nikimaanisha kwamba baba yake. Hivi mtu wa kawaida, mtoto mdogo, unawezaje kununua bangi na kwenda kumsingizia baba yako ya kwamba yeye ndiye muuzaji? Na sio hivyo tu, Mbalamadi amemsingizia baba yake ya kwamba yeye anamiliki genge la wahuni, yani anafundisha vijana kufanya uhalifu mbalimbali. Hiki ni kitu ambacho binafsi yangu nimeweza kuumia Na ni kitu ambacho nafikiri kwamba Mbaramadi anastahili kupata laana kwa sababu huwezi ukamsingizia baba yako kitu kama hiki hapa. Natamani kuona baba yake na Mbaramadi akigundua ukweli ya kwamba mtoto wake aliyemzaa mwenyewe, mtoto wake aliyemtoa kwenye mauno yake ndiye ambaye ameweza kumfanyia kitendo kama hiki hapa. Sio rahisi kwa baba yake kuweza kugundua kwamba Mbaramadi ndiye ambaye ameweza kuweka bangi ile pale kwenye chumba chake na kumkamatisha kwa maskari, lakini nafikiri kwamba mwamba mtaalam baba yake na Mbaramadi atakuwa amegundua kabisa kwamba mwanae anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kumsushia ama kumsingizia kesi kama hii hapa, kwa sababu anatambua mtoto wake hajaridhia haya maisha. Naam, twende sasa kwenye debate. Wengi hapo mnatakiwa muweze kutoa maoni yenu. Unafikiri kwamba mwenye makosa ni baba yake na Mbaramadi au Mbaramadi ndiye mwenye makosa? Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema kwamba baba yake na Mbaramadi ndiye mwenye makosa kwa sababu amemspoil mtoto wake, yani hakuweza kumlea mtoto wake kwenye mazingira mazuri. Lakini ukijaribu kuangalia historia yao ni kwamba hawa watu walikuwa machokora, kwa hiyo sio rahisi kwa baba yake na Mbaramadi kuweza kujitafuta na kuwa na maisha mazuri na kuweza kumtengenezea mtoto wake maisha mazuri. Naam, swali ambalo ninajiuliza, aliwezaje kumpata Mbaramadi katika mazingira hayo? Na inaonekana kabisa kwamba baba yake alikuwa ni chokoraa toka muda mrefu uliopita. Sasa huyu mtoto Mbaramadi alipatikana katika mazingira gani? Hatutakiwi kuwa na maswali mengi. Nafikiri kwamba episodi za mbele zitakuja kutuletea majibu sahihi ya maswali ambayo tunajiuliza kila siku. Na ukijaribu kuangalia Haji la Kidoti anaonekana kumpenda mtaalam Bwana Dubu ama Abduli. Yes, kwa sababu haiwezekani Instagram isumbue amletee nyumbani kwake, yani aje kwenye geto la Mr. Abduli eti aweze kumtengenezea. No, nafikiri kwamba kuna something ambacho ama kuna kitu ambacho kiko kwenye moyo wa binti ambaye anaitwa Haji la Kidoti na hataki kukitoa na hataki kumweleza Mr. Abduli ya kwamba amemwelewa. Naam, binti ambaye anaitwa Mchuchu, kwa mujibu wa mawazo yake ambayo ameweza kutugusia hata sisi, inaonekana kabisa Mchuchu ametokea kumpenda Mr. Abduli. Hapo mwanzo alikuwa anatania tu, ilikuwa ni swala la kazi linaendelea hapo kutoka kwa Mr. Simon Wambura. Sasa nafikiri kwamba binti amempenda kimaukweli, japokuwa Mr. Abduli hampendi kimaukweli, anampenda kupitia nguvu za giza. Tunatambua kabisa kwamba Abduli hapo yupo kwenye utawala wa binti ambaye anaitwa Mchuchu. Yani kiufupi ni kwamba Mchuchu amemfanya Abduli aweze kumpenda kwa njia ambazo sio sahihi, nikimaanisha kwamba njia za giza. Sasa siku ambayo Abduli atagundua kwamba amefanyiwa kamchezo fulani hivi kakichawi na mwanamke ambaye anampenda, nikimaanisha kwamba Mchuchu, sijui atatumia ama atachukua maamuzi gani wakati huo. Naam, nafikiri kwamba dogo ambaye anaitwa Kasongo ni bwana mdogo ambaye ana siri nyingi sana. Sasa siku akiamua kuzitoa hizo siri, kuna watu wataumia sana, lakini hata yeye atakuwa ni moja kati ya watu ambao watadhurika, kwa sababu watajiuliza anawezaje kujipata chili kama hiji hapa. Nafikiri kwamba Kasongo episodi ya 23 sijui atafanya kitu gani kuweza kumuumbua Mbaramadi, kwa sababu amejua kabisa kwamba yeye ndiye aliyeweza kumsingizia kesi baba yake mzazi na kupelekea kuweza kukamatwa na maafande. Sasa nafikiri kwamba Kasongo episodi ya 23 to 24 atakwenda kujichanganya, kwa sababu nafikiri ni lazima atamfuata Mbaramadi na kumweleza ujinga aliyoweza kumfanyia baba yake.